Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa Swahili Audiobook. Sasa tunaendelea na kitabu chetu cha Rich Dad Poor Dad, na leo tutasoma somo ambalo tunasema tajiri hafanyi kazi kwa sababu ya pesa, na tajiri hafanyi kazi kwa sababu ya pesa. Sikumwambia baba yangu masikini ya sikulipwa, asingeelewa, na sikutaka kujaribu kuelezea kitu ambacho sikuelewa mwenyewe. Kwa majuma matatu zaidi, mimi na Mike tulifanya kazi kwa saa 3 kila Jumamosi bila malipo. Kazi hiyo haikunisumbua na utaratibu ukawa rahisi, lakini tatizo lilikuwa ni michezo ya besiboli niliyoikosa na kutokuwa na uwezo wa kununua vitabu vichache vya katuni ambavyo nilivizoea. Baba tajiri alikuja saa 6 mchana katika wiki ya tatu. Tulisikia lori lake likisimama kwenye sehemu ya kuegesha magari na kufyatuka injini ilipozimwa. Aliingia dukani na kumsalimia Bi Martin kwa kumkumbatia. Baada ya kujua mambo yanaendeleaje pale dukani, aliingia kwenye jokofu la ice cream, akachomoa baa mbili na kuzilipia, kisha akatupa ishara mimi na Mike, twendeni tukatembee vijana wadogo. Tulivuka barabara tukikwepa magari machache na kutembea kwenye uwanja mkubwa wa nyasi ambao watu wazima wachache walikuwa wakicheza mipira laini. Akiwa ameketi kwenye meza pekee ya pikniki, alitukabidhi mimi na Mike viazi vya kukaanga. Mnaendeleaje vijana wadogo? Sawa, Mike alisema. Nilikubali kwa kichwa. Mmejifunza lolote? Baba tajiri aliuliza. Mimi na Mike tulitazamana, tukainua mabega yetu na kutikisa vichwa vyetu kwa pamoja. Kuepuka moja ya mitego mikubwa zaidi maishani. Mpenzi msikilizaji, sasa hii sehemu inayofuata inayosema avoiding one of life's biggest trap ni maongezi kati ya baba tajiri na vijana wake wawili ambaye ni Mike na Robert walipokuwa pale bustanini. Yaani kiukweli hii ni sehemu ambayo inatoa somo kubwa sana hasa kwa sisi watumishi, kwa sababu hapa sasa baba tajiri aliamua kuwafundisha kwa maelezo watoto wake kuhusiana na mitego ya maisha, yani tunaita mbio za panya. Yani ile alirudi kujaribu kuwaonyesha watu wanaofanya kazi kwa ajili ya pesa kwamba huwa wanacheza katika mtego wa mbio za panya, lakini pia alifundisha namna gani ya kuepukana na maisha ya msongo wa mawazo. Unaishi wa uridhiki na pesa yako, unaishi maisha ambayo huwezi kufanya uwekezaji, unaishi maisha ambayo ya hanasa, unaishi maisha yani kiukweli hii sehemu ni muhimu mno. Yani inatugusa sote, wanasiasa wapo ndani, wasomi wakubwa. Yani kwa mfano kama kuna sehemu ambayo inasema usimwache hata siku moja mhasibu akawa mfanyabiashara. Yani maana yake nini? Sisi huwa tunaamini kwamba mtu akisomea biashara ndo anakuwa mfanyabiashara mzuri, lakini yeye kwake ni tofauti. Kuna nini ndani yake? Ungana nami tuendelee na hii sehemu, kuepuka moja ya mitego mikubwa zaidi maishani. Baba tajiri aliendelea kusema, vema, nyinyi vijana afadhali muanze kufikiria. Unatazama moja ya masomo makubwa zaidi maishani. Ukijifunza utafurahia maisha ya uhuru na usalama mwingi. Usipofanya hivyo utaishia kama Bi Martin na watu wengi wanaocheza mpira laini katika bustani hii. Wanafanya kazi kwa bidii kwa pesa ndogo, wakishikilia udanganyifu wa usalama wa kazi na kutazamia likizo ya wiki 3 kila mwaka na labda pensheni ndogo baada ya miaka 45 ya huduma. Hilo likikufurahisha, nitakupa nyongeza hadi senti 25 kwa saa. Lakini hawa ni watu wazuri wanaofanya kazi kwa bidii, unawafanyia mzaha? Nilihoji. Tabasamu likaja usoni mwa baba tajiri. Bi Martin ni kama mama kwangu. Siwezi kuwa mkatili hivyo kamwe. Huenda nikaonekana kuwa sina fadhila kwa sababu ninahitaji Ninajitahidi niwezavyo kuwaonyesha jambo nyinyi wawili. Nataka kupanua mtazamo wenu ili muweze kuona kitu ambacho watu wengi hawana fursa ya kuona kwa sababu ya maono yao ni finyu sana. Watu wengi hawaoni mtego waliomo. Mike na mimi tuliketi pale bila uhakika na ujumbe wake. Alionekana kuwa mkatili, lakini tuliweza kuhisi kwamba alikuwa akijaribu kueleza jambo fulani. Kwa tabasamu, baba tajiri alisema, "Je, hiyo senti 25 kwa saa haijakaa vizuri? Je, haifanyi moyo wako kudunda kwa kiasi kidogo? Kwa kasi kidogo?" Nilitikisa kichwa, hapana. Lakini ni kweli, senti 25 kwa saa zingekuwa pesa nyingi kwangu. Sawa, nitakulipa $1 kwa saa, baba tajiri alisema kwa tabasamu la ujanja. Sasa moyo wangu ulianza kwenda mbio. Ubongo wangu ulikuwa ukipiga kelele, ichukue, ichukue, chukua. Sikuamini nilichokuwa nakisikia. Bado sikusema chochote. Sawa, $2 kwa saa nitakulipa. Ubongo wangu mdogo na moyo wangu mdogo vilikaribia kulipuka, kwani ilikuwa mwaka 1956 na kulipwa $2 kwa saa kungenifanya kuwa mtoto tajiri zaidi duniani. Sikuweza kufikiri kupata aina hiyo ya pesa. Nilitaka kusema ndio. Nilitaka mpango huo. Niliona baisikeli mpya, glovu mpya, baseboli na kuabudu kwa marafiki zangu nilipotoa pesa taslimu. Zaidi ya hayo, Jimmy na marafiki zake matajiri hawataweza kuniita maskini tena. Lakini kwa namna fulani mdomo wangu ulibaki wazi. Aiskrimu ilikuwa imeyeyuka na ilikuwa ikishuka chini ya mkono wangu. Baba tajiri alikuwa akiwatazama vijana wadogo wawili waliokuwa wakimtazama kwa mshangao. Baba tajiri alikuwa akiwatazama vijana wadogo wawili waliokuwa wakimtazama kwa mshangao, macho yakiwa yamewatoka na akili ya tupu. Alikuwa akitujaribu na alijua kuna sehemu ya hisia zetu ambazo ilitaka kuchukua mpango huo. Alielewa kwamba kila mtu ana sehemu dhaifu na yenye uhitaji ya nafsi yake ambayo inaweza kununuliwa, na alijua kwamba kila mtu pia alikuwa na sehemu ya nafsi yake ambayo ilikuwa imara na haiwezi kununuliwa kamwe. Ilikuwa ni swali la nani alikuwa na nguvu zaidi. Ghafla nikanyamaza. Kitu kilikuwa kimebadilika. Ofa ilikuwa kubwa sana na ya kipuuzi. Si watu wazima wengi mwaka 1956 walilipwa zaidi ya hiyo, lakini upesi kishawishi changu kilitoweka na utulivu ukaingia. Pole pole niligeuka upande wangu wa kushoto ili kumtazama Mike. Naye akanitazama. Sehemu ya nafsi yangu iliyokuwa dhaifu na yenye uhitaji ilinyamazishwa. Sehemu yangu ambayo haina bei iliingia kati. Nilijua kwamba Mike pia alikuwa amefikia hatua hiyo. Vizuri, baba tajiri alisema kwa upole, watu wengi wana bei na wana bei kwa sababu ya hisia za kibinadamu zinazoitwa hofu na uchoyo. Somo muhimu la kuzingatia katika sehemu hii: maisha ya watu hudhibitiwa milele kwa hisia mbili, hofu na uchoyo. Yaani hofu na uchoyo ndio inayokufanya wewe uamue kipi na ufanye kipi kuhusu pesa. Hii ni sehemu muhimu sana ndugu msikilizaji ya kuifuatilia. Tunaendelea. Kwanza ni hofu ya kutokuwa na pesa hutuchochea kufanya kazi kwa bidii, na kisha mara tu tunapopata malipo hayo, uchoyo au tamaa hutufikirisha juu ya mambo yote mazuri ambayo pesa inaweza kuyanunua. Kisha muundo unawekwa. Muundo gani? Niliuliza. Muundo wa kuamka, kwenda kazini, kulipa bili. Amka, nenda kazini, ulipe bili. Maisha ya watu yanadhibitiwa milele na hisia mbili, hofu na uchoyo. Wape pesa zaidi na waendelee na mzunguko kwa kuongoza matumizi yao. Hiki ndicho ninachokiita mbio za panya. Ukiwapa pesa nyingi zaidi, wanaongeza mzunguko Na kuongeza matumizi yao. Kuna njia nyingine? Mike aliuliza. Ndiyo, baba tajiri alisema pole pole, lakini ni watu wachache tu wanaoipita hiyo mbio za panya. Na ni njia gani hiyo? Mike aliuliza. Hilo ndilo ninalotamani nyinyi vijana wadogo mtajifunza mnapofanya kazi na kusoma nami. Ndiyo maana niliondoa aina zote za malipo. Vidokezo vyovyote? Mike aliuliza. Kuna vidokezo vyovyote? Tumechoka kufanya kazi kwa bidii, haswa bila malipo. Kweli, hatua ya kwanza ni kusema ukweli, baba tajiri alisema. Hatujasema uongo, nilisema. Sijasema unadanganya. Nilisema niseme ukweli, baba tajiri alijibu. Ukweli kuhusu nini? Niliuliza. Unajisikiaje? Baba tajiri alisema. Unajisikiaje? Sio lazima useme kwa mtu mwingine, kubali tu mwenyewe. Unamaanisha watu katika bustani hii, watu wanakufanyia kazi, Bibi Martin hawafanyi hivyo? Niliuliza. Nina shaka, baba tajiri alisema. Badala yake wanahisi hofu ya kutokuwa na pesa. Hawakabiliani nayo kimantiki. Wanaguswa kihisia badala ya kutumia vichwa vyao, baba tajiri alisema. Kisha wanapata pesa chache mikononi mwao, na tena hisia za furaha, tamaa na uchoyo huchukua nafasi, na tena wanaitikia badala ya kufikiria. Kwa hiyo hisia zao hudhibiti ubongo wao, Mike alisema. Hiyo ni sawa, baba tajiri alisema. Badala ya kukiri ukweli kuhusu jinsi wanavyohisi, wao huitikia hisia zao na kushindwa kufikiri. Wanahisi hofu, halafu wanaenda kufanya kazi wakitumaini kwamba fedha zitapunguza hofu, lakini sivyo, inaendelea kuwasumbua na wanarudi kazini wakitumaini tena kwamba pesa itatuliza hofu yao, na tena haifanyi hivyo. Hofu inawaweka katika mtego huo wa kufanya kazi, kupata pesa, kufanya kazi, kupata pesa, watu wakitumaini hofu itaondoka, lakini kila siku wanaamka na hofu, wanaamka na hofu hiyo ya zamani inaamka pamoja nao. Kwa mamilioni ya watu, hofu hiyo ya zamani huwaweka macho usiku kucha na kusababisha usiku wa machafuko na wasiwasi. Kwa hiyo wanainuka na kwenda kazini wakitumaini kwamba malipo yataua hofu hiyo inayoitafuna nafsi yao. Baba tajiri alikaa kimya, akiruhusu maneno yake kutuingia. Mike na mimi tulisikia alichosema, lakini hatukuelewa kikamilifu kile alichokuwa anazungumza. Nilijua tu kwamba mara nyingi nilishangaa kwa nini watu wazima waliharakisha kwenda kazini. Haikuonekana kuwa ya kufurahisha sana na hawakuwahi kuonekana kuwa na furaha, lakini kuna kitu kiliwafanya waendelee. Alipogundua kuwa tumezingatia kadri tuwezavyo kile alichokuwa anazungumza, baba tajiri alisema, ninataka nyinyi vijana muepuke mtego huo. Hivyo hiyo ndiyo kweli nataka nikuwafundisha, si kuwa tajiri tu, kwa sababu kuwa tajiri hakututatui tatizo. Kuwa tajiri haitatui tatizo? Niliuliza kwa mshangao. Hapana, haifanyi hivyo. Acha nieleze hisia zingine humu. Wengine huita uchoyo, lakini napendelea hamu. Ni kawaida kabisa kutamani kitu bora zaidi, kizuri zaidi, na cha kufurahisha zaidi, au cha kusisimua. Kwa hivyo, watu pia hufanya kazi kwa pesa kwa sababu ya tamaa. Wanatamani pesa kwa furaha wanayofikiri wanaweza kuinunua, lakini shangwe inayoletwa na pesa mara nyingi ni ya muda mfupi, na upesi wanahitaji pesa nyingi zaidi kwa shangwe zaidi, raha zaidi, faraja zaidi na usalama zaidi. Kwa hiyo wanaendelea kufanya kazi wakifikiri pesa itatuliza nafsi zao zinazotatizwa na hofu na tamaa, lakini pesa haiwezi kufanya hiyo. Hata matajiri hawafanyi hivyo? Mike aliuliza. Watu matajiri walijumuisha Tajiri alisema, kiukweli sababu ya matajiri wengi kuwa matajiri si kwa sababu ya tamaa, lakini kwa sababu ya hofu. Wanaamini kwamba pesa zinaweza kuondoa hofu ya kuwa masikini. Kwa hiyo wanakusanya tani zake na kupata hofu inazidi kuwa mbaya. Sasa wanaogopa kupoteza pesa. Nina marafiki ambao wanaendelea kufanya kazi ingawa wana mengi. Najua watu ambao wana mamilioni ambao wanaogopa zaidi kuliko walipokuwa maskini. Wanaogopa kupoteza yote. Hofu iliyowasukuma kupata utajiri ilizidi kuwa mbaya. Sehemu hiyo dhaifu na yenye uhitaji ya nafsi zao inapiga kelele zaidi. Hawataki kupoteza nyumba kubwa, magari na pesa za maisha ya juu ambayo pesa imewanunulia. Wana wasiwasi kuhusu marafiki zao. Wangesema nini ikiwa wangepoteza pesa zao? Wengi wamekata tamaa kihisia na wamechanganyikiwa, ingawa wanaonekana kuwa matajiri na wana pesa nyingi zaidi. Kwa hivyo mtu masikini anafurahi zaidi. Kwa hivyo mtu masikini anafurahi zaidi? Niliuliza. Hapana, hapana, sidhani, baba tajiri alijibu. Kuepuka pesa ni jambo la kisaikolojia ambalo ni sawa na kushikamana na pesa. Kana kwamba kwenye foleni mzururaji asiye na kazi wa mji huo alipita kwenye meza yetu na kusimama karibu na pipa kubwa la takataka na kulipekua pekua ndani. Sisi watatu tulimwangalia kwa hamu kubwa. Wakati hapo awali baba labda tungempuuza. Baba tajiri akatoa dola kwenye pochi yake na kumpa ishara yule mzee. Alipoona pesa hizo, yule mzururaji alikuja mara moja, akachukua noti, akashukuru sana kwa baba na kuondoka haraka akiwa na furaha na bahati yake nzuri. Baba tajiri alisema, yeye sio tofauti sana na wafanyakazi wangu. Nimekutana na watu wengi sana wanaosema, oh, sina nia ya pesa. Hata hivyo watafanya kazi kwa saa 8 kwa siku. Huko ni kukataa ukweli. Ikiwa hawakuwa na nia ya pesa, basi kwa nini wanafanya kazi? Mawazo ya aina hiyo pengine ni ya kiakili zaidi kuliko mtu anayejilimbikizia pesa. Nilipoketi pale nikimsikiliza baba yangu tajiri, mawazo yangu yalirudi nyuma mara nyingi. Mara nyingi sana baba yangu mwenyewe alisema, sina nia ya pesa. Alisema maneno hayo mara kwa mara. Pia alijifunika kwa kusema kila wakati, ninafanya kazi kwa sababu napenda kazi yangu. Kwa hiyo, tufanye nini? Niliuliza. Tusifanye kazi kwa sababu ya pesa hadi athari zote za woga na uchoyo ziondoke. Kwa hiyo tufanye nini? Niliuliza. Tusifanye kazi kwa sababu ya pesa hadi athari zote za woga na uchoyo ziondoke. Hapana, hiyo itakuwa kupoteza wakati, baba tajiri alisema. Hisia ndizo hutufanya sisi binadamu. Neno hisia huwakilisha nguvu katika mwendo. Uwe mkweli kuhusu hisia zako. Natumia akili na hisia zako kwa niaba yako, si dhidi yako mwenyewe. Naam, alisema Mike. Usijali kuhusu nilichosema. Hivi punde itakuwa na maana zaidi katika miaka ijayo. Kuwa mwangalizi tu, sio kiashiria kwa hisia zako. Watu wengi hawajui kuwa ni hisia zao zinazofanya kufikiri. Hisia zako ni hisia zako, lakini inabidi ujifunze kuwa na mawazo yako mwenyewe. Unaweza kunipa mfano? Niliuliza. Sawa, baba tajiri alijibu. Mtu anaposema ninahitaji kutafuta kazi, yaelekea ni hisia inayofikiri. Hofu ya kutokuwa na pesa huzalisha wazo hilo. Lakini watu wanahitaji pesa ikiwa wana bili za kulipa, nilisema. Lakini watu wanahitaji pesa ikiwa wana bili za kulipa, nilisema. Hakika wanafanya hivyo, baba tajiri alitabasamu.
Ninachosema ni kwamba ni hofu ambayo mara nyingi huleta mawazo. Sielewi, Michael alisema. Kwa mfano, Baba Tajiri alisema, iwapo hofu ya kutokuwa na pesa za kutosha itatokea, badala ya kukosa mara moja kupata kazi, badala yake wanaweza kujiuliza swali hili: je, kazi itakuwa suluhisho bora kwa hofu hii kwa muda mrefu? Kwa maoni yangu jibu ni hapana. Kazi ni suluhisho la muda mfupi kwa shida ya muda mrefu. Lakini siku zote baba yangu husema, kaa shuleni na upate alama za juu ili upate kazi iliyo salama. Niliingilia kati nikiwa nimechanganyikiwa kwa kiasi fulani. Ndiyo, nimeelewa, anasema hivyo baba tajiri, alisema kwa kitabasamu. Watu wengi wanapendekeza hivyo na ni njia nzuri kwa watu wengi, lakini watu hutoa pendekezo hilo kimsingi kwa woga. Unamaanisha baba yangu anasema hivyo kwa sababu anaogopa? Ndiyo, alisema baba tajiri. Anaogopa kwamba hautapata pesa za kutosha na hautafaa katika jamii. Usinielewe vibaya, anakupenda na anakutakia mema. Mimi pia ninaamini elimu na kazi ni muhimu, lakini haitoshughulikia hofu. Unaona, woga ule ule unaomfanya aamke asubuhi ili kupata pesa kidogo ni woga unaomfanya awe mkali sana kuhusu kwenda kwako shule. Kwa hiyo, unapendekeza nini? Niliuliza. Nataka niwafundishe kutawala nguvu ya pesa badala ya kuiogopa. Hawafundishi hivyo shuleni, na usipojifunza unakuwa mtumwa wa pesa. Hatimaye ilianza kuleta maana. Alitaka tupanue maoni yetu na kuona kile ambacho Bi Martins wa dunia hii hawakuweza kuona. Alitumia mifano ambayo ilionekana kuwa ya kikatili wakati huo, lakini sijawahi kuisahau. Maono yangu yaliongezeka siku hiyo na nikaanza kuona mtego uliokuwa mbele kwa watu wengi. Unaona, sisi sote ni wafanyakazi. Tunafanya kazi kwa viwango tofauti, baba tajiri alisema. Nataka tu nyinyi vijana muwe na nafasi ya kuepuka mtego unaosababishwa na hizo hisia mbili, woga na tamaa. Zitumie kwa niaba yako, sio dhidi yako. Hilo ndilo ninalotaka kuwafundisha. Sina nia ya kuwafundisha tu kutengeneza rundo la pesa. Hivyo haitashughulikia hofu au tamaa. Ikiwa hautoshughulikia hofu na tamaa kwanza na ukatajirika, utakuwa mtumwa anayelipwa zaidi. Baba tajiri amesema ikiwa umefanikiwa kuwa tajiri, lakini utajiri huo umeupata kwa njia ambazo pasi na elimu ya fedha, basi wewe unakuwa ni tajiri, ni mtumwa unayelipwa zaidi. Tuendelee mpenzi msikilizaji. Mike akauliza, kwa hiyo tunaepukaje mtego? Sababu kuu ya umaskini au mapambano ya kifedha ni hofu na ujinga. Sio uchumi au serikali au matajiri. Ni uoga na ujinga wa kujitakia ndio unaowaweka watu mtegoni. Kwa hiyo nyinyi wavulana, nendeni shuleni mpate shahada zenu za chuo kikuu, nami nitawafundisha jinsi ya kuepuka mtego huo. Vipande vya fumbo vilikuwa vikijitokeza. Baba yangu aliyesoma sana alikuwa na elimu nzuri na kazi nzuri, lakini shule haikumwambia jinsi ya kushughulikia pesa au hofu yake juu ya pesa. Ikiwa wazi kwamba ningeweza kujifunza mambo tofauti na muhimu kutoka kwa baba wawili. Kwa hivyo, umekuwa ukizungumza juu ya hofu ya kutokuwa na pesa. Tamaa ya pesa huathirije mawazo yetu? Mike aliuliza. Mlijisikiaje nilipowajaribu kuwaongezea mshahara? Niligundua tamaa zenu? Mligundua kuwa tamaa zenu ziliongezeka? Tulitikisa vichwa ndio. Kwa kutokubali hisia zenu, mliweza kuchelewesha maoni yenu na kufikiria. Hiyo ni muhimu. Daima tutakuwa na hisia za woga na uchoyo. Kuanzia hapa na kuendelea, ni muhimu kwenu kutumia hisia hizo hizo kwa faida yenu na kwa muda mrefu, ili msiruhusu hisia zenu kudhibiti mawazo yenu.
Watu wengi hutumia hofu na uchoyo dhidi yao wenyewe. Huu ndio mwanzo wa ujinga. Watu wengi wanaishi maisha yao wakitafuta malipo, nyongeza za mshahara na usalama wa kazi kwa sababu ya mihemko ya hamu na uoga, bila kujiuliza ni wapi mawazo hayo yanayoongozwa na hisia yanawaongoza. Ni sawa na picha ya punda akikokota mkokoteni na mmiliki wake akaning'iniza karoti mbele ya pua yake. Mpenzi mtazamaji, mpenzi mfuatiliaji, hebu usikilize hii sehemu tena, kwamba kufanya kazi kwa kutegemea au kuweka nyongeza, yani kuwaza kuhusu pesa muda wote, nyongeza za mishahara, marupurupu, hela za nauli, hela za sijui za likizo na kadhalika. Yani baba tajiri anasema hii ni sawa na punda na mmiliki wake. Punda akiwa amebeba mzigo wa biskuti na mizigo mingine, alafu mmiliki wake anachukua karoti anaenda anaining'iniza kwenye pua ya punda. Punda naye anaanza kuhaha kuitafuta hiyo karoti wakati ipo puani kwake. Yaani huo ndio mtego wa panya sasa, mbio za panya. Unamaanisha wakati nilipopiga picha ya glavu mpya ya baseboli, peremende na vifaa vya kuchezea, ilikuwa ni kama karoti kwa punda? Mike aliuliza. Baba tajiri akajibu, ndivyo. Vitu vyako vya kuchezea vinakuwa ghali zaidi kadri unavyozidi kukua, kama vile gari jipya, mashua na nyumba kubwa, ili kuwavutia marafiki zako. Baba tajiri alisema kwa tabasamu. Hofu inakusukuma nje ya mlango na tamaa inakuita. Huo ndio mtego. Kwa hiyo jibu ni nini? Mike aliuliza. Kinachozidisha hofu na matamanio ni ujinga. Ndio maana watu matajiri wenye pesa nyingi mara nyingi huwa na hofu zaidi kadri wanavyopata pesa. Pesa ni karoti au udanganyifu. Ikiwa punda angeweza kuona picha nzima, angeweza kufikiria upya chaguo lake la kufukuza karoti. Baba tajiri aliendelea kueleza kuwa maisha ya mwanadamu ni mapambano kati ya ujinga na mwanga. Alieleza kwamba mara tu mtu anapoacha kutafuta habari na kujijua, ujinga huingia. Mapambano hayo ni maamuzi ya muda mfupi, kujifunza, kufungua na kufungua akili ya mtu. Angalia, shule ni muhimu sana. Unaenda shule ili kujifunza ujuzi au taaluma, ili kuwa mwanachama anayechangia katika jamii. Kila utamaduni unahitaji walimu, madaktari, makanika, wasanii, wapishi, wafanyabiashara, maafisa wa polisi, wazimamoto na askari. Shule zinawafunza ili jamii iweze kustawi, alisema baba tajiri. Kwa bahati mbaya, kwa watu wengi shule ni mwisho, sio mwanzo. Kukawa na ukimya mrefu. Baba tajiri alikuwa akitabasamu. Sikuelewa yote aliyosema siku hiyo, lakini kama ilivyo kwa walimu wengi wakuu, maneno yake yaliendelea kufundisha kwa miaka mingi. Nimekuwa mkatili kidogo leo, baba tajiri alisema, lakini nataka mkumbuke mazungumzo haya kila wakati. Nataka kila wakati mumfikirie Bi Martin, na ninataka mkumbuke punda huyo kila wakati. Nataka mumkumbuke punda huyo kila wakati. Usisahau kamwe kwamba hofu na tamaa zinaweza kukuongoza kwenye mtego mkubwa zaidi wa maisha ikiwa haujui kudhibiti mawazo yako. Kutumia maisha yako kwa hofu kuchunguza ndoto zako ni ukatili. Kufanya kazi kwa bidii ili kupata pesa, kufikiria kuwa itanunulia vitu ambavyo vitakufurahisha pia ni ukatili. Kuamka usiku ukiwa na hofu juu ya kulipa bili ni njia mbaya ya kuishi. Kuishi maisha yanayopangwa na saizi ya malipo sio kuishi kimaisha. Kufikiri kwamba kazi inakufanya uwe salama ni kujidanganya. Huo ni ukatili, na huo ndio mtego ninaotaka uepuke. Nimeona jinsi pesa inavyoendesha maisha ya watu. Usiruhusu hilo liwatoke kwenu. Tafadhali msiruhusu pesa kuendesha maisha yenu. Mpenzi msomaji wa kitabu cha Rich Dad Poor Dad, kitabu kimepamba moto.
Somo limezidi kuwa tamu, lakini kutokana na swala la muda, ili usipate tukawa na story ndefu zaidi, tunaishia hapa kwa sehemu hii, lakini pia jiandae kufungua sehemu inayofuata ambayo pia ipo chini katika video hizi hapa. Hii itakuwa ni sehemu moja hapo ili kuendelea na maongezi ambayo baba tajiri aliendelea kuwapa somo watoto wake wawili ambao wale watoto ni kama sisi, mimi na wewe. See you again.